Mwigizaji wa nchini Marekani Dwayne Johnson aka The Rock amethibitisha kwamba yeye ni mwamba kwelikweli, kwa sababu filamu yake ya Red Notice ambayo ameigiza na Ryan Reynolds pamoja na Gal Gadot imekuwa filamu kwa upande wa Netflix iliyotazamwa zaidi kwa muda wote. Na Netflix wao wenyewe wametoa taarifa hiyo wakisema kuwa tangu itoke, ambayo ilikuwa ni Novemba 12, filamu hiyo imetazamwa kwa masaa milioni 328.8 na kuivunja rekodi iliyokuwa inashikiliwa na filamu nyingine iitwayo Bad Box ambayo ni ya Sandra Bullock. Yenyewe ilikuwa inashikilia hii rekodi kwa kutazamwa katika kipindi cha siku 28 masaa milioni 282. Na filamu hiyo inaongoza sasa hivi duniani kwa kutazamwa zaidi katika nchi 94. Filamu hiyo imetayarishwa na kampuni yake mwenyewe iitwayo Seven Bucks Production ambayo inamilikiwa vile vile na aliyekuwa mke wake. Kwa hiyo ni filamu iliyofanya vizuri zaidi kwa kipindi hiki. Na wametoa vile vile orodha ya filamu zilizotazamwa zaidi katika kipindi cha wiki iliyoanzia Novemba 22 hadi Novemba 28, ambapo Red Notice imeongoza kwa kuwa na masaa milioni 50,600,000. Lakini pia kuna filamu itwayo Bruised ambayo imechezwa na Halle Berry na yenyewe inafanya vizuri sana kwa wiki hii ikiwa imetazamwa kwa masaa milioni 47,700,000. Kuna filamu zingine kama A Boy Called Christmas, A Castle for Christmas, The Princess Switch, Romance in the Star na zenyewe vile vile zimetazamwa kwa masaa ya kutosha. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.